Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa unaosubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 10 jioni ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa ugenini dhidi ya Costal Union na Tanga, wanamangushia wakiwa wanacheza mchezo wao wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023, ikiwa Coastal wako nyumbani katika dimba hilo la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuthibitisha kwamba anazihitaji pointi tatu muhimu mbele ya Costal Union ya Tanga. Mara ya mwisho Coastal na Yanga kukutana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha ilikuwa ni fainali ya FA na Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penati, huku katika dakika 120 timu hizo zikitoka sare ya goli 3-3. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kushinda mbele ya Costal Union ya Tanga, hebu gonga like video hii kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya Costal Union ya Tanga wanamangushi hawa? Kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka ya Yanga na Costal Union ya Tanga zimekutana mara 11. Katika mara 11 hizo ambazo zimekutana, Yanga ameshinda mara 6 huku sare michezo mitatu, Coastal akishinda michezo miwili. Mara ya mwisho msimu uliomalizika 2021-22 Yanga na Coastal zilikutana mara 3, ikiwa katika ligi kuu zilikutana mara 2, Yanga alishinda michezo yote. Mchezo wa kwanza Yanga alishinda 2-0 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Katika uwanja wa Dar es Salaam Yanga alishinda 3-0 na Yanga akaweza kutangazwa kuwa bingwa wa kombe la ligi kuu ya NBC. Na walikuja kukutana tena katika mchezo wa tatu wa fainali ya FA na Yanga alishinda kwa mikwaju ya penati. Kuelekea katika mchezo huu Yanga Sports Club wao wako nafasi ya 4 katika mchezo wao mmoja ambao wamecheza, basi waliweza kuvuna alama 3 mbele ya kikosi cha Polisi Tanzania. Yanga wako nafasi ya 4 wana alama 3, huku Costal Union Tanga wao wako nafasi ya 5 katika mchezo wao waliocheza dhidi ya KMC walishinda goli 1-0, kwa hiyo wao wana alama 3. Kwa hiyo tunaona nafasi ya 4 ni Yanga, nafasi ya 5 ni Costal Union ya Tanga. Kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Costal Union kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza mbele ya wanamangush Costal Union. Sasa kwa upande mwingine, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Abutwalibu Msheli. Abutwalibu Msheli atakwenda kuanza. Hii ni mara baada ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi kuthibitisha golikipa wake namba 1 Djigui Diarra aliweza kupata maumivu katika mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Sodaya Bemba. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku masenta beki wa katikati ya namba 4 namba 5, namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job na namba 5 atakwenda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto. Na kama kawaida Yanga mfumoni 4-2-3-1, viungo wakabaji wa juu wawili, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji Yani Kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Khalid Aucho. Khalid Aucho atakwenda kusimama nambari 8. Lakini kwa upande wa winga nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko. Namba 10 atakwenda kuanza Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, na namba 7 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki. Au ndio viungo watatu wa juu wa Yanga ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuipushi safu ya ulinzi ya Costal Union. Lakini kwa upande wa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kuanza Fiston Kalala Mayele. Alicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Polisi Tanzania akafanikiwa kutetema. Sasa hichi ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club mbele ya kikosi cha Costal Union.
Nenda eneo ya comment ka comment kwa kikosi hiki Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi, na je Mayele ataweza kutetema? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.